ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, ni mara nyingine kipindi kingine cha nyota zetu, namna ya kutambua maisha yako na nyota yako. Kama tulivyoeleza, Mwenyezi Mungu kila mmoja kamuumba na riziki yake na nyota yake. Na Rasuli anasema dua inaondoa kadari ya Mungu. Unapomuomba Mungu, ina maana ndivyo Mungu atakavyokupa. Na hata Biblia Yesu amesema niombeni nitakupeni. Mungu amesema ndani ya Qur'ani, niombeni nitakupeni, niombeni. Mungu amesema tumuombe atatupa. Na ndani ya Biblia Yesu anasema bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtapata, ombeni mtapewa. Vitabu vyote vinatutaka tuombe. Kwa utakavyoomba ndivyo utakavyopewa. Utakachokiomba ndicho utakachopewa. Unaweza ukamwomba Mungu akupe mtoto wa kiume. Mungu asikupe wa kiume, anakupa kwa sampuli nyingine. Anakupa mtoto wa kike, anaolewa na mwanaume mwema mcha Mungu, mwanaume akakutunza wewe mkwe kuliko hata mtoto ambaye ungezange kwa teja muuza unga au muuza bangi. Lakini Mungu analeta msaada kwako kwa njia nyingine, lakini yule msaada uliotaka unakufikia. Kwa hiyo dua inaondoa kadari ya Mwenyezi Mungu. Sasa tuliishia tarehe 24. Aliyezaliwa tarehe 24 atakuwa ni mtu gani? Mtu aliyezaliwa tarehe 24 atakuwa mkulima sana na ni mtu mwenye kupenda amani na asiyependa kuonewa, na yeye apendi kuonea mtu aliyezaliwa. Yani yeye ni mtu ambaye hapendi kuonea wala kuonewa. Kwa ufupi, mtu aliyezaliwa tarehe 24. Mtu aliyezaliwa tarehe 25 atakuwa na roho mbaya sana. Hii tarehe ni mbaya, tumuombe Mungu atuepushe na tarehe hii. Wale mliozaliwa tarehe 25 muombeni sana Mwenyezi Mungu akuepusheni nayo, kwa sababu ni tarehe mbaya mbaya mbaya. Mtu aliyezaliwa tarehe 26 atakuwa ni mtu wa kupendwa sana na watu na atafanikiwa katika maisha yake. Hii ni nyota nzuri, na watu wenye akili, wenye macho ya kuona, akikujua tarehe yako hii, wewe umevurugikiwa. Na ndio maana hata mchawi hawezi kukuloga mpaka mtu wako karibu akujue. Mchawi hawezi kukuloga mpaka akujue. Kwanza ajue tarehe yako ya kuzaliwa, wallahi. Ajue jina lako la mama yako na la baba yako na la babu yako. Ndio mchawi anakuloga. Mchawi hawezi kukuloga hivi hivi, hawezi. Ataanzia wapi tarehe yako ya kuzaliwa haijui. Na tarehe zificheni, tarehe za kuzaliwa hata za watoto wenu. Ficheni, msipende kuelezeleza watu. Haifai. Mtu aliyezaliwa tarehe 26 atakuwa ni mtu wa kupenda sana na watu na atafanikiwa katika maisha yake. Mtu aliyezaliwa tarehe 27 atapendwa sana na wanawake, awe mwanaume au mwanamke, na marafiki zake watakuwa ni wanawake. Mtu aliyezaliwa tarehe 27, hiyo ndio nyota yake. Yeye ni kupendwa tu na wanawake, wala hazini wala sio mzinifu, lakini atakuwa anapendwa sana wanawake, wanampenda, wamuona handsome boy, hata kama sio handsome boy, lakini wanampenda tu wanawake. Ndio kama ile Nabii Yusufu, nyota yake ilikuwa ni hii. Mtu aliyezaliwa tarehe 28 atapendwa sana na wazazi na watamtegemea kwa asilimia kubwa na atawasaidia sana. Tarehe 28 ni mtu mwenye nyota nzuri. Mtu aliyezaliwa tarehe 29 ataishi katika maisha ya dhiki katika muda mfupi na atafanikiwa hadi kifo chake. Mtu aliyezaliwa tarehe 30 atakuwa ni mvumbuzi wa kuvumbua vitu kama vile sayansi, biashara na kadhalika na kadhalika. Mtu aliyezaliwa tarehe 30. Tarehe yetu inaishia tarehe 30 tu, haiendelei tarehe 31. Elimu yetu inaishia kwenye tarehe 30. Sasa basi, nataka nikueleze ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV unayetuangalia popote duniani, hizi tarehe zina mfumo wake. Hii ni elimu tu, wala sio shiriki wala sio kujua ghaibu. Yaani sisi hapa tunaeleza atakaye, aliye, wala tukupigi ramli.
Kama utaona ni vema, unaweza ukajiunga kwa wale Watanzania wenzetu mlioko Tanzania, ili uendelee na hasa kina dada wengi na vijana wengi mnasoma, hamjui future yenu, mpo hamjui kujua chochote. Shilingi 200 tu utapata faida kubwa sana na elimu kubwa sana, itakupa faida kubwa sana, kubwa mno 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 mno. Kwa hiyo mimi binafsi nasema kwamba hizi tarehe ni kitu muhimu, na ukipoteza neema hii ya tarehe ndimo hata wachawi wanakumaliza, na utajikuta wewe kila unalofanya haliendi. Ukipata pesa haikai, ukioa mke haudumu na mke, ukioa mwanamke haudumu na mwanaume, kila jambo mambo yako yote hayaendi. Usiku unaota unafanya tendo la ndoa, unakuwa unasikia vitu kama vinatembea mwilini, unakuwa unasikia maumivu makali ya miguu, kuumwa sana kichwa, unakuwa ni mtu mwenye hasira sana. Ujue tayari umeshafisidiwa, umefanyiwa mambo ya kishenzi ya ushirikina au na mashetani ya kijini, na nyota yako imeshachukuliwa, umebaki kuwa upo upo. Na wachawi jini gani wanayemtumia? Wachawi wengi hutumia jini moja inaitwa Umu Subiani na jini Ashk au jini Mahaba. Viumbe hao wakikutumia, wakikutupia binadamu, unaweza ukajikuta wewe maisha yako yote yamekuwa ya shida. Kila unachofanya hakiendi, kila unachotaka kufanya hakiendi, unabaki wewe ni mtu mwenye hasira, unashindwa hata kufanya tendo la ndoa na mke wako. Ukijaribu tu goli moja unachoka sana. Wakati mwingine uume kurudi ndani, unabaki mdogo kabisa. Haya yote ni matatizo ya Umu Subiani. Anaweza kukuletea mpaka pressure isiyoshuka, anakuletea sukari, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jini anatembea kwenye mishipa ya damu. Sasa kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, ukiambiwa nenda ukajisomee surati Yasini, aya, na asiyekuwa Muislamu naye kama anaumwa, hiyo Yasini ataijua? Kwa sababu kuna visomo vingine au kuna huduma nyingine tutakuwa tunadanganyana tu. Qur'ani unaweza ukaijua, lakini huijui katika mfumo wa tiba, unaijua katika mfumo wa kusalishia, mfumo wa mawaidha. Qur'ani ili kusaidia uijue katika mfumo wa tiba, na tiba iwe ya kisheria. Sasa kuna watu kazi yao wao ni kupinga tu, yaani yeye kazi yake ni kupinga tu basi, yeye ni kupinga, ni kupinga, lakini hana njia mbadala, yeye ni kupinga tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, wasikilizaji, watazamaji wa kipindi cha Sheikh Mwaipopo Television, hivi ni vipindi muhimu sana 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 sana. Mjitahidi sana kujiunga na hivi vipindi, muendelee kupata neema nyingi, neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, yoyote anayetaka kujiunga anajiunga, gharama yake ni shilingi 200. Atakuwa anapata maelezo haya kila siku biidhnillah. Mimi nikutakieni usikilizaji mwema. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.